Kutoka kaunti ya Nairobi. Tulisema hata sisi tutafanya mchango wetu kidogo, tukuje tulie na familia ya marehemu Henry Masaku. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, Musili, Deputy Minority Leader, utaongoza waheshimiwa kupeana pole zao kwa dakika moja, kwa sababu hakuna wakati na mko wengi sana.
Thank you very much, Your Excellency, the Governor, Nairobi County. Mbaitu mbange mwaseo, andu ma Kangundo mwaseo, mwaseo enge nitukie kunengane pole situ teheshimiwa MCA kuma Nairobi County na twina mawa bane ndo kila mundu awete sito yake na imokelya kwoko nundu evinda ti sawa mama mane ni muvea.
Habari zenu? Kwa majina naitwa Mheshimiwa Mary Jambi na nimeandamana na gavana wetu Sonko, na Sonko ni Simba. Nikisema Sonko mnasema Simba. Sonko, Sonko, Nairobi tuko sawa na Sonko.
Haya, kwa majina naitwa Susan, mimi natoka huko Mathare, Nairobi. Mimi ndo nawakilisha vijana. Mbarikiwe, asante.
Mwĩyataiwe. Mwĩyataiwe. Kwa masitoni to mwende wa Mololo, nominated MCA Nairobi County na Jubilee Party na no Sonko no peace.
Kangundo mko? Kwa majina naitwa Mheshimiwa Ronaldo kutoka Umoja na kijana ya Ruto Hustler namba 1 Nairobi. Tunawaomba mshike Mheshimiwa Senator Muthama kwa hii safari ya Ruto, tusonge mbele. Asante sana na tunawapenda.
God is good and all the time. Sina mengi, ni kuomboleza na familia ya Ngei. Tunawaambia poleni sana na tuko pamoja.
Kwa majina mi naitwa Doris Kanario, Mheshimiwa Nairobi Assembly kwa familia. I pass my sincere condolences and prayers to you all. Thank you.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Karo Mayuzu. Pole kwa jamii. Jina ya Ngei nimeisoma kwa vitabu na niko na furaha leo nimekuja hapa, nimefika mahali pia yeye alizaliwa. Naomba Wakamba mkuwe na umoja, msigawanyike. 2022 safari imeanza, na mimi ni jemedari wa Mike Mbuvi Sonko, kaunti ya Nairobi, na kwa chama ya ODM ya Raila Amolo Odinga.
Okay. Baitu Kangundo mwiyaseo. Mwiyaseo ingi. Masito makwa nitawa John Kyalo Mulyungi numito Kamba Kitui cha Kati ngasakuwa Nairobi Embakasi South ta MCA wa kwa Njenga. Nimumbitikilia ni komendio vanini kisiasa sababu ni bani musi. Nyasio wati kwa ndaia Akamba tukwatanei. Nundu mbaile ingi kila vandu nikwatene. Nye nisakuitwe na chama cha Wiper na Nairobi. Na kethe Kalonzo ndakwa Akamba ndisakuwa. Tukwatana vamwe na tuitambia vamwe. Asanteni.
Thank you very much. Mheshimiwa Mbithi, Mheshimiwa Mbithi.
Seo mwaseo enge kwa masyitwa nitawa Mheshimiwa David Mbithi nzakwitwe viwandani Makadara na ni muvea kwa tengezi sio kia kisio na tuikwatana tuita twi kindu kimwe. Nyie nzakwitwa chama cha ODM lakini vala mukamba wawetwa na vala ukuviniwa niungamana mukamba. Asante.
Thank you, Mheshimiwa Mbithi.
God is good all the time. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Ann Dombe. Leo, siku ya leo tumeungana na gavana wetu Mike Sonko.
Kuja kuomboleza na nyinyi na tumesema ni poleni sana. Asante.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Jagero Millicent, mheshimiwa kutoka Nairobi, na tumeandamana na dereva wetu Nairobi, Mike Mbuvi Sonko. Tunasema pole kwa familia na mwanga wa Kristo ukamwangazie, ailaze roho yake pema.
Kwa majina mimi naitwa Kamau kutoka ward inaitwa Komarock. Sisi tuko nyuma ya Bwana William Samoei Ruto na kigogo wa siasa wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Asanteni.
Okay. Kwa majina ni Mwangi Njehia, natoka Kibra bedroom, na mimi ni fighter wa Gavana Mbuvi Sonko, na Sonko sisi tunatambua Sonko peke yake. Asanteni sana, mbarikiwe.
Poleni, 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 poleni mandugu zangu. Nimeona spirit ya altar iko hapa nyuma mzuri, hiyo ni sifa mbaya. Kwa jamii, poleni sana kwa msiba. Mimi natoka Homa Bay. Mimi ni binamu, mama yangu ni dada wa Tom Mboya. Kwetu ni Karachuonyo. Nimechaguliwa na Wakamba pale Embakasi Kusini. Mimi ni jemedari wa General Baba wa Nairobi, Mike Mbuvi Sonko. Vile vile ningependa kwa heshima, kama nimesikia dada yangu ameolewa hapa kwa hii boma, na wasi nyinyi kama jamii wa Wakamba mko wengi sana Kenya hii na Nairobi mko wengi, you are the second biggest in population, lakini mupige hesabu hii kelele hapa haileti ufalme. Mshikane pamoja vile tumeshika kijana wenyu hapa, mnanipata? Ya mwisho, mimi nimechaguliwa na ODM na sina haya. Wakamba waliona pale mimi ni kijana wao wakanichagua na ODM. Asanteni Wakamba. Lakini ya mwisho naleta ujumbe ya baba yangu Raila Amolo Odinga, poleni sana kwa msiba. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Matara Ongwae, nimetoka kule Nairobi. Leo tumezindikisha kiongozi wetu Simba wa Nairobi. Kwa familia, poleni sana. Mungu awe na nyinyi katika hii maneno. Asanteni.
Mbaito kamba maito kane mukethi ate we Yesu ate we mwenge vibala we nipatie salamu ya hewani mahali huko. Kama umekuja kuomboleza na familia ya Ngei, nipatie mkono, nipungie mkono. Basi nendo neno ndeto ile na neno na kwa kuvipyo Mbaitu Akamba pala twabika yu pala twabika dhani tukando manzo sumbe nitukwata nitwithie kindu kiko tukwata nitwithie kindu kimwe Mbaitu nundu usumbi ndukumantha wana andu matilikanganite kinu kindu kyambe nye ni Mukamba nisakuta Nairobi na nini sikutetea Mukamba. Mukamba balawi nibone nena tisasawa Baitu nitwisiyo twi mathikoni ma mwana wa Mulu wa Mutisya na ndongo isyo Kamba wonthe si mathikoni asu. Twi na Gavana Mike Sonko, twi na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na twi na Muthama. Na Mbaitu twasya Mukamba nitunene wasya wiva wasya umwe. Na Mbaitu nitoka umuthi, nitoka umuthi twina mwana wenyu, twina mwana wenyu etawa Gavana Mike Sonko Mbuvi. Nairobi tuwita Simba wa Nairobi. Karibu sana Governor, address your people.
Haya, thank you, thank you. Asante sana. Lakini kabla niendelee, mimi naomba tafadhali vijana hapo nyuma, hapo nyuma, tafadhali. Heshima kidogo, heshima kidogo tafadhali. Tumeomba heshima kidogo tafadhali. Tafadhali. Tumeomba tutulie kidogo tuomboleze na familia. Sawa. Tumewasikia tafadhali. Huyo mama ako na nini sasa huyo? Amekunywa nini? Tupatie marehemu heshima tafadhali, dakika moja, alafu tutaongea kando. Tafadhali. Haya basi, mimi kwa niaba yangu, familia yangu na wananchi wote Nairobi County. Tunatakia Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu Henry Masaku Ngei mahali pema peponi, na kwa familia Mwenyezi Mungu awapatie nguvu kwa huu wakati mgumu ambao mnapitia, na sisi tuko nyuma yenu. Mkihitaji msaada wowote tutasimama na nyinyi. Yale mengine ningependa kuongea, watu wameongea siasa mingi hapa, siasa ya Ruto, siasa ya Kalonzo, siasa ya Raila. Mimi nitaongea siasa ya Kenya, kwa sababu siasa ya 2022 bado haijafika. Sasa hii Wakenya wanakufa na corona, wengine wanakufa na njaa. Mimi ningependa kwanza kuambia watu yetu ya Ukambani, kabla tushikane na mtu mwingine, kwanza vile nimeongea jana kule Masi, nitarejelea tena hapa. Tushikane pamoja kwanza kabla twende tunegotiate na mtu yoyote yule, kabla tutaje mtu mwingine wa nje. Tuko na Wakamba zaidi ya 5 wanaweza kuwa marais wa Jamhuri ya Kenya. Tuko na Muthama anaweza kuwa rais, Kalonzo anaweza kuwa rais, Charity Ngilu anaweza kuwa rais, Kivutha Kibwana anaweza kuwa rais, Mutua anaweza kuwa rais. Tuache kugawanywa. Sonko ana haraka, Sonko bado ni kijana. Tukae chini, tuongee, tukubaliane. Na kama hao wazee wanashindwa, mimi naweza fanya kazi ya uzee. Kama wanashindwa tuongee, basi waache mimi niende huko mbele na hao wengine tupambane. Lakini kwa sasa tusitumiwe kugawanya kura yetu. Tusitumiwe kupigana kelele wenyewe kwa wenyewe. Hiyo haitusaidii. Unaona tumedharauliwa na kabila zingine. Ukienda Nyanza wote wanaongea kabila moja, siasa moja. Ukienda Central wote wanaongea wako nyumba ya Uhuru Muigai Kenyatta. Ukija kwetu hapa Ukambani sijui nani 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 mara nani. Tuheshimu jamii yetu. Jamii yetu ni jamii ya kuheshimika. Community yetu ni community iko na jina kubwa. Wakina wale walitutangulia kina marehemu Paul Ngei, Mulu Mutisya, wakiwasikia mnafanya siasa, waliwacha Wakamba mkiwa na umoja. Sasa tunagawanywa. Tunagawanywa na matapeli wa siasa. Mimi sitapiga firimbi ya mtu yoyote yule kwa sasa, nitasimama na Wakenya pale popote waliko. Tuhakikishe tunapeleka nchi yetu mbele. Firimbi ikipigwa, basi tujitupe uwanjani sote. Yule wananchi atasema basi huyo ndo atakuwa rais wa Kenya. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea mingi. Acha nipongeze polisi wa Kangundo. Licha ya kelele kelele ya vijana, hatujaona polisi amebeba rungu, amebeba tear gas. There is no police brutality hapa kwetu nyumbani. Pongezi polisi ya Kangundo. Hivyo ndio tunataka polisi wao wanaishi na wananchi. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea mengi, sitaki kuongea mambo mengi, na nashukuru pia vijana kwa kunisikiza, na ningeomba mtanipatia chairman wenu, muache kuletea kelele hii familia, si ndio? Nitawapea 100,000 na mkwende kabisa. Hapana sumbua sumbua familia hapa marehemu. Chama alikuja hapa. Chama alikuja hapa na mkisha muache sitaki kusikia kelele. Ile 200 200 mmepewa, mumrejeshee yule mmewapea pesa. Kuja hapa. Chairman, kuja hapa. Hii. Haya, alafu bado
Yaani social distance. Social distance bwana.
na mimi pia awacha tuendelee.
Social distance
Niko karibu na kumaliza. Niko karibu na kumaliza.
Social distance. Please.
Na sisi tunasema hivi, vita dhidi ya ufisadi, the war against corruption should not be fought selectively. Mimi nashukuru rais kwa sababu amepeana amri wale waizi wa pesa ya COVID-19, utapeli wa KEMSA, chini ya wiki moja mtaona serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta imepeleka watu kotini. Kwa hivyo hatutaki kufanya siasa na corruption na maisha ya Wakenya. Wacha tuone sasa EACC, DCI na DPP Kazi kwenu. Mimi sitaki kuongea mengi. Mimi na ndugu zangu waheshimiwa tumechangia familia kitu kidogo. Tumechanga 400,000 ya kupeana pole kwa familia ya marehemu aliyetuacha Henry Masaku Ngei. Sijui nani nitampatia. Mama, pole sana. Haya. Alafu tafadhali wale vijana pale nyuma, sikizeni, wale vijana pale nyuma, wacheni tafadhali, tuheshimu familia.
Social distance.
Wewe mama, wewe, tutaheshimu familia sawa sawa. Shikeni hii na mwende nyumbani. Shika, endeni nyumbani, mwende nyumbani saa hii tafadhali, mwende, tokeni hapo mwende. Wacheni ushenzi bwana. Haya, kwa hayo machache mimi nasema asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Bado tuko na mazishi ingine tunaenda hapa nyuma Ngoloni. Tunaenda mazishi ingine hapa nyuma Ngoloni, kwa hivyo tutakaa na nyinyi mpaka mwisho. So nitamwita County Commissioner wetu akuja apeane risala rambirambi na mchango wa rais. Kwa hivyo Madam Esther Maina, tafadhali karibu uendelee.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, exactly, Governor, you are the best. Karibu pastor, karibu, karibu pastor. Pastor.